Rais Dr. Jakaya Kikwete ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama amewatunuku vyeo vya luteni maafisa wa jeshi 166 waliomaliza mafunzo mbalimbali ya kijeshi katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli mkoani Arusha. Rais Dr. Jakaya Kikwete pamoja na kuwatunuku maafisa hao cheo hicho, lakini pia amewakabidhi zawadi maafisa hao wanafunzi waliofanya vizuri katika medani pamoja na darasani. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Moja ya gwaride la maafisa wa kijeshi wanafunzi waliohitimu mafunzo yao katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli mkoani Arusha, ambapo Rais Dr. Jakaya Kikwete alikagua gwaride hilo ambalo pia lilishuhudiwa na wananchi waliofika katika eneo hilo. Rais Dr. Jakaya Kikwete akawatunuku cheo cha luteni usu maafisa hao wanafunzi.
Na Amiri Jeshi Mkuu kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 144 kifungu cha pili kifungu cha A cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 kifungu cha 5 mwaka afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 12 Septemba mwaka 2015. Mungu awasaidie.
Kisha wahitimu hao wakala kiapo cha utii mbele ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. Jakaya Kikwete. Wimbo wa wahitimu kuhusu chuo hicho cha mafunzo ya kijeshi Monduli ulikonga mioyo ya watu waliofika katika eneo hilo.
Ilianza kufundisha maafisa vijana, viongozi wa jeshi na serikali, pamoja na wanafunzi wa mataifa mengine.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.